Mwanamuziki mkongwe wa Bongo Flava Man Dojo amefariki dunia, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na rafiki yake na mtu ambaye alikuwa anaimba naye pamoja, Domo Kaya, ambaye ameweka picha hii hapa kwenye Instagram na kuandika King Kasmodo Man Dojo, da mwanangu mwanangu kabisa, I say hata siamini, 22nd this month is supposed to be your birthday, I say why this is so sad. Rest in peace my brother. Mwenyezi Mungu akuangazie mwanga wa milele, rafiki brother Mandavaku. Sasa sababu ya kifo kwa mujibu wa Clouds FM ambao wanasema wamezungumza na rafiki yake wa karibu anaitwa Msafiri L, amesema kwamba marehemu Man Dojo amefariki baada ya kupigwa na watu akidhaniwa kuwa ni mwizi usiku wa kuamkia leo huko Dodoma. Sasa nimeongea na rafiki yake Domo Kaya, kiukweli amepokea simu lakini analia kwa uchungu sana. Nitaka tu ni confirm taarifa kwamba ni kweli amepigwa ama vipi, kama ndo chanzo cha kifo chake.
Sijui kama nitaongea chochote, hebu niambie tu, lakini
No, nataka tu nijue nini sababu ya kifo. Nimesikia amepigwa.
hiyo ndo habari ambayo nimeipata pia kutoka kwa mshikaji ambaye alikuwa kwa karibu, ambaye alikuwa yuko Dodoma yeye naye, na ndo mtu alionipa hizi taarifa pia.
Okay. Okay.
So ndio taarifa niliyoipata kwamba kama walimuitia mwizi. Sasa nikashangaa watu wa mjini Man Dojo mpaka kumuitia mwizi. Sasa sijui ilikuwa ni saa ngapi, bado sijapata uhakika. Tulitoka safari ya Babati pamoja, tukaachana Dodoma, kwa sababu Dodoma kuna mke wake pale na watu na familia, sio? Kwa hiyo alibaki Dodoma, na baada ya hapo ya kuja huku tena ndo mpaka napigiwa simu leo hivi, ni kama wiki mbili hivi zimeisha tayari.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Man Dojo mahali pema peponi. Amina. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.